Tuko kwa ajili ya kukulisha neno la uzima. Kuna mambo mengi sana ambayo ni faida katika kumtolea Bwana sadaka, na kwa sababu kumekuwa kuna tafsiri mbalimbali potoshi kuhusu sadaka, lakini yamekuwa makundi ya watu ambao wakiingia kwa ajili ya sadaka kuivamia na kusababisha watu kuwa na mitazamo hasi kuhusu kumtolea Bwana sadaka. Katika maandiko matakatifu, na ninakusisitiza jifunze kuwa mtu wa maandiko matakatifu. Sema hivi, kama limo kwenye Biblia hilo la kwangu, kama halimo si la kwangu. Miongoni mwa jambo ambalo limesisitizwa katika maandiko matakatifu ni kumrudishia Bwana sadaka pamoja na zaka. Leo nazungumzia sadaka. Sasa yako mambo mengi ambayo sadaka inaweza ikakufanyia na uthibitisho kwamba inaweza kukufanyia wewe. Tunaangalia jinsi ambavyo sadaka iliyofanyia wengine hao waliopita. Sasa kutokana na dhana potofu na dini nyingi kuwa ni za kurithi na maarifa mengi ya dini, umekuta watu wanafanya kwa mazoea, ndio maana imepelekea leo unakuta mtu sadaka yake anampa mtu wakiwa wote wamekaa kanisani, kwa sababu tu ya uvivu na kutokuona umuhimu, anampa mtu ampelekee. Ni kosa baya, kuna vitu unavikosa vingi. Sasa sadaka katika maandiko matakatifu iliwahi kushusha malaika nyumbani kwa Kornelio ambaye alikuwa hajui hata kuhusu Mungu. Yaani nikwambie, ikifika swala la kutoa sadaka, sikiliza, mahubiri na maombi ni maneno, sadaka kutoa ni kitendo. Sasa ngoja nikwambie, malaika aliwahi kushushwa nyumbani mwa Kornelio kuleta taarifa tu ya kwamba ndugu yangu Kornelio, sadaka zako na sala zako zimefika mbinguni. Na Kornelio akapewa maelekezo ya kukutana na Yesu. Ngoja nikwambie, hata kama wewe Muislamu umekuwa ukitoa sadaka kwa dhati, kwa higher authority, mamlaka za juu za kiungu, Bwana atakusikia. Sadaka zako zinafika, na zikifika, ujumbe utakaopewa, toka huko, rudi kwa Yesu, ndio mwisho wa yote. Maana anasema yote niamini mimi ameshavuka kutoka katika mauti na kuingia katika uzima. Kwa habari ya hukumu, Yesu anasema hukumu zote Baba amemkabidhi Mwana. Kwa hiyo Kornelio alikuwa tu ni mpagani na dini zake. Kwa sababu ya sadaka, malaika alishukwa akamconnect na Petro, Petro akamconnect na Yesu ambaye ndio jibu la maisha, ambaye ndiye njia, kweli na uzima. Sasa hebu nikuingize kwenye somo la leo. Sadaka ina uwezo wa kusafisha ndoto mbaya zinazokujia, na kupitia sadaka Mungu mwenyewe akashuka na kuletea njozi, ndoto, mafunuo, maono ambayo yatageuza mwelekeo wako wa maisha na kuelekea katika mwelekeo ambao utakuletea baraka maishani, mwelekeo ambao utaokoa familia yako, mwelekeo ambao utaharakisha mafanikio yako kiroho, kimwili na kiakili na kimahusiano. Nikuingize katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo 2, tutasoma mstari wa 7 mpaka mstari wa 12. Twende vizuri. Maandiko yanasema, kisha Herode akawaita wale majusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme wakashika njia, na tazama, ile nyota walioiona ya mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Mwisho, nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Bwana asifiwe. Bwana ni mwema sana. Majusi, nikueleze tu majusi ni nani? Majusi ni magicians. Hao watu walikuwa ni wachawi wa mashariki ambao walisoma vitabu vya maandiko matakatifu kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Na mashariki mwa Israeli ni huku Saudi Arabia, lakini panaenda mpaka Babeli au Iraki. Na ikumbukwe, Babeli ni mahali ambapo Danieli alipotafsiri ndoto ya mfalme Nebukadneza katika Danieli 2. Twende vizuri. Mfalme Nebukadneza akasema, Mungu wa Danieli ndio atakayekuwa Mungu wa wachawi na mifumo yote ya Babeli. Maana yake ni kwamba silabasi ambayo Danieli alijifunza kuhusu Mungu ndio ikawa silabasi ya watu wote wa mashariki ya kati wakati huo. Na kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba inawezekana kabisa hawa majusi ni miongoni mwa wale masalia wa wale wazee waliofundishwa na Danieli wa Kiarabu na wa Kiiraki. Na baada ya kusoma silabasi mpya ya kitabu cha maandiko matakatifu ambacho Danieli yalimuongoza kutafsiri ndoto na kumfanya mfalme amweke Danieli kuwa mfalme juu ya kila taasisi za kiroho na za kichawi zilizokuwa pale. Watu hawa walijifunza Yesu kupitia Danieli. Hapa kuna somo hapa. Hata wewe siku utakaposimama na Mungu mahali ambapo watu wote hawataki kusimama na Mungu, Mungu yuwaweza kuwageuza watu hao wabaya wakamwona Yesu kupitia maisha yako. Na tuende kwenye somo. Somo linatufundisha kwamba majusi wa mashariki walifunga safari wakaenda Bethlehem. Walipokutana Herode mkuu, maana kuna Herode Arkelao, Herode Antipas, hao walikuwa ni watoto wa huyu Herode mkubwa. Herode mkubwa akijua ya kwamba huyu mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa ana uwezo wa kumpindua, maana alikuwa na akili za kisiasa. Wakati Yesu alikuwa anaita ufalme wa Mungu, yeye anafikiri ufalme wa kisiasa wa kidunia, akikusudia kwa njama ya siri amuue Yesu na uwe mfumo wote unaohusu Yesu, auwe mfumo unaohusu wokovu wa mwanadamu. Herode akisimama nafasi ya Ibilisi aliwaambia majusi, mkienda, mkienda, mkienda mtanipa taarifa na mimi nije. Sasa angalia, baada ya tukio la majusi wa mashariki kumtolea Bwana sadaka, wakamtolea mfalme uvumba, dhahabu, manemane. Usiku Mungu akawatokea katika njozi. Haleluya! Usiku, unajua katika usiku wako mara nyingi umeota unakabwa, shetani amekutokea katika ndoto.
Sikiliza, ni sadaka ya uvumba, dhahabu, manemane walioitoa majusi iliyopelekea Mungu kuingilia kati mfumo wao wa ndoto, mfumo wao wa maono, mfumo wao wa kufikiri katikati ya usiku wa manane. Na kwa ukiota ndoto nyingi sana, ukiota ndoto za ajabu, unataka watu wakutafsirie, akili yako imekuwa sio safi. Kwa sababu leo nataka ujue sadaka ukiitoa kwa kukusudia kutoka moyoni mwako, ina uwezo wa kubadilisha mfumo wako wa kufikiri, ina uwezo wa kubadilisha mfumo wako wa maono. Uonavyo, unaona nini? Unaona vitu kama miti, watu kama miti, mke wako unamuonaje, familia yako unaionaje, biashara yako unaionaje unapolinganisha na wengine. Jinsi unavyoona, maandiko yasema aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Majusi walianza kuona katika njozi za usiku Mungu akiongea nao. Kwa hiyo nataka nikutie moyo mpendwa, badilisha mfumo wako utoaji sadaka. Toa sadaka. Ukiwa unasumbuliwa na njozi na ndoto za usiku za kuona unakimbizwa, unalishwa vitu, zitolee sadaka. Tolee sadaka Mfalme Yesu. Unapotuma sadaka yako, kama itakuwa ni kanisani, kama utakuwa kwa yatima, sadaka yote kwa mifumo yote ambayo Bwana atakuelekeza jambo la kufanya. Unapomtolea Bwana sadaka, umtolee mtu, unamtolea Yesu mfalme wa wafalme. Unapomtolea Yesu mfalme, Mungu atakutokea katika njozi na kufunga mfumo wote wa njozi zenye kuleta na maono na ndoto zenye kuleta madhara katika maisha yako, na kuhairisha kila mifumo ya ndoto yenye kuleta maumivu katika maisha, kila ndoto zenye kuleta mashaka katika maisha yako, kila ndoto yenye kuleta uharibifu katika maisha yako. Toa sadaka kwa Bwana. Toa sadaka kwa Bwana Mungu mwenyewe. Kwa Kornelio, Mungu alituma malaika kwa kumtolea mfalme sadaka Yesu Kristo. Kuwa na imani ya Yesu Kristo, ukapeleka sadaka zako kwa Bwana, kwa jinsi Bwana atakuongoza na maelekezo ya Biblia, Mungu ataingilia kati mfumo wako wa njozi. Na jambo la pili ni kwamba maandiko matakatifu yanasema iko njia ionekanayo kuwa njema machoni pa mtu, lakini njia hiyo mwisho wake ni uharibifu. Iko njia ionekanayo kuwa njema machoni kwa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni uharibifu. Nataka kusema nini? Njia ya majusi ilionekana njema ilikuwa ni kurudi kwa Herode. Ilikuwa ni njia njema sana, inawezekana kuwa ni utiifu sana kwa mfalme, lakini mwisho wangerudi kwa Herode, wakaonekana kuwa walikuwa wako upande wa Yesu. Herode angekatisha safari yao ya maisha, wangefia pale pale. Mungu aliingia katikati ya watu hawa majusi waliomtolea Bwana sadaka, na Mungu akageuza direction, akageuza njia yao katikati ya njozi ya usiku, katikati ya ndoto za kiungu ambazo zitakutokea tangu sasa, baada ya kuanza mfumo mpya kutoa sadaka kwa ajili ya kuona Yesu akiingilia katika maisha yako. Walikwambia katikati ya njozi hizi za usiku, Mungu atakuambia nini? Mungu atakupa direction, atakupa mwelekeo mpya. Atakwambia, ndugu yangu, njia uliyokuwa unaelekea ni uzinzi, na anasema azini na mwanamke hana akili kabisa. Ili akili zako zikurudi, acha, usipite huko, rudi huko, mwisho wako utaangamia. Atakwambia Bwana, biashara ulioanza kuifanya mwisho wake ni kufilisika na madeni. Acha, twende huku utalime. Katikati ya njozi kalime, katikati ya njozi ya usiku, Bwana atakwambia hiyo sio karama yako. Karama yako ni hii, ukiwekeza hapa, Mungu mimi nitakufanikisha. Katikati ya njia yako atakwambia kwamba ibada unayofanya kwenye kanisa umefungwa, umetegwa na adui Ibilisi. Toka, jiunge na watu wa Mungu waliosalia wa siku za mwisho upate kuokolewa.
Atakwambia maisha unayoishi ni ya kuigiza, maisha halisi ni haya. Atakutoa katika mifumo ambayo itakudidimiza na katika mifumo inayokuangusha. Mungu huongoza njia ya watoto wake. Majusi wakatii, wakabadili njia. Yesu hakuweza kuchinjwa. Malaika katokea kawaelekeza wazazi wa Yesu, nendeni Misri kwa muda, mtarudi tena baada ya huyu jamaa kuwa amefariki. Lakini pia majusi waliondoka safari kwa supa. Na wana majusi wakifanikiwa katika safari yao, na sadaka waliotoa ikiwalinda dhidi ya mashambulizi ya adui, na sadaka waliotoa walikaidi maagizo ya wanadamu na wakafuata maagizo ya Mungu, na Mungu aliwalinda majusi. Nataka nikutie moyo mpendwa, tumekuwa ukitoa sadaka kwa mazoea, kwa kutoa sadaka ambazo mwisho wa siku huoni impact yake. Tangu sasa mwambie Mungu, naomba unipe roho iliyokuwa ndani ya majusi, kama ambavyo walikutolea sadaka uvumba, manemane, dhahabu na sadaka nyingine mbalimbali. Bwana ukabadilisha mfumo wao wa njozi mwenyewe, ukaingia katika vichwa vyao, na aingie katika kichwa chako sasa kwa jina la Yesu, na aingie katika moyo wako Bwana katika jina la Yesu. Na kuombea kwa Mungu na aingie katika ndoa yako yenye migogoro tangu sasa, utakapoanza kumrudishia Bwana sadaka kwa maombi ya dhati ya ingilie kati. Lakini nakuombea kwa Mungu ageuze na kubadilisha direction, mwelekeo wa njia zako tangu sasa. Usiwe mtoa sadaka wa kawaida, usiwe mtoa sadaka wa mikumbo, usiwe mtoa sadaka ambayo haina impact, kama ambavyo watakatifu wa Mungu watoa sadaka na wakauona mkono wa Bwana, nawe uanze kuona tangu sasa. Nami nakuombea sadaka atakayotoa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu ikuvushe kutoka katika dimbwi la giza ya dunia hii, na Yesu anapokuja hivi karibuni akuokoe katika jina la Yesu.